Tunataka kuzungumza tu naye kwa kiufupi tu mkuu wa mawaziri ambaye ni Musalia Mudavadi. Waziri mkuu, tumeweza kutazama kwamba umekuwa katika mstari wa mbele kwenye shughuli ya kumwalika mfalme na malkia. Hebu tuelezee shughuli hii ina umuhimu gani hasa kwa serikali ya Kenya na Wakenya kwa jumla?
Asante sana. Kwanza tukumbuke kwamba mfalme amechukua wadhifa wake hivi majuzi baada ya malkia kuaga dunia, naye akapashwa uongozi. Na taifa letu la Kenya ndio taifa la kwanza ambalo liko kwa ile jumuiya ya madola, Commonwealth countries, ambayo anaitembelea. Na kuna kihistoria, kuna mambo ya kihistoria ya Kenya na Uingereza, lakini kati ya hizo nchi 56 yeye kutua katika Kenya ni jambo la maana sana. Jambo la pili kwa kifupi ni kwamba Commonwealth ina idadi ya watu karibu bilioni 2.5 ya wale ambao wako. Sisi tunataka tuzidi kuwa na uhusiano mwema na Waingereza. Tungependa wala wawekezaji na wale wanafanya biashara na mambo yetu ya kielimu, mambo ya kuhakikisha kuna cooperation katika sekta mbalimbali, tunataka tuimarishe, na ndio kwa sababu tunasema ni vizuri wametembelea taifa letu mapema katika enzi yake.
Na wewe kibinafsi watu wamekutazama, imekuwa pia ni kihistoria ama itakuwa kwenye kumbukumbu ya historia kwako kama waziri mkuu. Hebu tuelezee kwamba wakati tu uliweza kumpokea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta na ziara yake yote, wewe ndio umekuwa katika mstari wa mbele, lina umuhimu gani kwako kama kiongozi wa nchi?
Kwanza mimi nataka tu niseme natekeleza jukumu langu, sio tu kama Prime Cabinet Secretary, lakini natekeleza jukumu niaba ya serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo kazi yangu ni kuhakikisha kwamba pahali popote ambapo wanatembea na yale angependa kujua kuhusu taifa letu, tuko pale kumsaidia.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana.